Mwanamke anaweza. Amen. Somo langu la leo ni mwanamke jasiri. Haleluya. Nini maana ya ujasiri? Ujasiri au uhodari ni uwezo alionao mtu kujiamini mbele za Bwana juu ya maisha yake. Ni ujasiri alionao mtu kujiamini mbele za Bwana juu ya maisha yake. Haleluya. Na ujasiri ambao unazungumzia mahali hapa ni ule ujasiri wa kiungu ambao Mungu anaangalia hapa duniani. Hakuna mtu anayepitia changamoto kama mwanamke. Kwa hiyo sasa, kama usipokuwa na ujasiri wa kiungu, changamoto yoyote, iwe ni ya kimwili, iwe na ya kiroho, au kikwazo chochote katika maisha yako, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye biashara, iwe katika kila maeneo, hauwezi kuvuka kama hauna ujasiri wa kiungu. Haleluya! Katika ujasiri, unajua tunapoongelea ujasiri, na watumishi wa Mungu wengi wametufundisha, tumejifunza kujitambua, tumejifunza mambo mengi ambayo yanatuwezesha kujitambua, kuweza kutoka pale ambapo mwanamke yuko na kwenda katika kiwango kingine na kufanya vile vitu ambavyo hata dunia inashangaa. Ujasiri wa kiungu ambao ninakwambia wewe mwanamke, ujasiri hauji tu kwa kuutamani. Ujasiri hauji tu kwa kuutamani. Mimi huwa nafananisha ujasiri na imani, kwa sababu kuna mtu mwingine anasema nina imani, lakini akawa na wasiwasi. Sasa kama wewe unasema una imani kwa jambo fulani, alafu unakuwa na wasiwasi, hicho kitu hakiwezi kutendeka. Kwa hiyo mimi huwa nafananisha na ule ujasiri ni kama imani. Ujasiri unatakiwa wewe mwanamke uweze kuanza nao wewe kwanza, wewe kama wewe, kama vile tulivyojifunza kujitambua, ujitambua wewe. Unapojitambua ndipo ule ujasiri utakuja katika maisha yako kufanya vile vitu ambavyo mwanamke anataka aweze kuvifanya. Haleluya! Ninakuombea ufanye mambo makubwa katika maisha yako. Haleluya! Ongeza makofi na vigelegele.